DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Rais wa Urusi Volodymyr Zelensky aonya wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini tayari wako katika eneo la Kursk nchini Urusi. Wagombea urais nchini Marekani wafanya kampeni zao za mwisho za uchaguzi Pennsylvania. Na kitengo cha kufuatilia makubaliano ya kusitisha vita Kongo kuanza kuhudumu Jumanne. Habari kamili. Kiev. Takriban wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini tayari wamewasili katika eneo la mpaka wa Urusi la Kursk. Haya yamesemwa jana na Ukraine, huku kukiwa na hofu kwamba huenda wakatumiwa katika vita nchini Ukraine. Katika hotuba yake ya kila jioni kwa njia ya video, rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky alisema kuwa wanaona ongezeko la idadi ya wanajeshi wa Pyongyang, lakini hawaoni kuongezeka kwa msaada wa silaha kutoka kwa washirika wao. Zelensky amesema taarifa hiyo inatokana na uchunguzi wa idara ya kijasusi ya nchi hiyo. Ukraine inadhani kwa hivi karibuni wanajeshi wa Korea Kaskazini watatumwa na Urusi dhidi yake, ingawa wanadiplomasia wa Umoja wa Mataifa pia wamesema wanajeshi hao wanaweza kupelekwa nchini humo labda kutekeleza majukumu ya mipangilio. Bado haijabainika wazi ikiwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaweza kupelekwa kupigana katika ardhi ya Ukraine ama katika maeneo ya Urusi yanayokaliwa na Ukraine yanayojumuisha sehemu za Kursk. Washington. Mgombea urais wa chama cha Democratic nchini Marekani Kamala Harris, ambaye pia ni makamu wa rais wa nchi hiyo, pamoja na mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump, walifanya kampeni zao za mwisho kuwavutia wapiga kura jana Jumatatu katika eneo moja la jimbo la Pennsylvania lililo na uwezo wa kufanikisha ama kuzima azma yao ya urais wakati wa uchaguzi mkuu wa nchi hiyo mnamo Novemba 5. Akiangazia eneo la kusini mashariki mwa jimbo hilo, Trump alifanya kampeni yake mjini Reading ulioko umbali wa maili 30 kutoka mji wa Allentown, ambapo Harris aliandaa hafla yake nusu saa baadaye. Trump aliwaambia wapiga kura kwamba ikiwa watapata ushindi jimboni Pennsylvania, wataibuka na ushindi katika uchaguzi huo wa rais. Ushindi wa Trump jimboni humo wa kura 19 za wajumbe wa kamati maalum ya uchaguzi utafanya kwa vigumu kwa Harris kupata kura 270 zinazohitajika. Kinshasa. Kitengo cha kufuatilia makubaliano ya kusitisha vita kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wanaoungwa mkono na Rwanda wa M23 kitazinduliwa rasmi Jumanne. Haya ni kulingana na taifa la Angola linalosimamia mazungumzo hayo ya kusitisha mapigano, wakati ambapo waasi hao wanaendelea kupata mafanikio mapya mashariki mwa Kongo. Siku ya Ijumaa, Angola ilisema kuwa itaongoza kitengo hicho kitakachojumuisha maafisa wa Kongo na Rwanda. Waasi hao wa M23, wengi wao kutoka kabila la Watutsi, wameteka maeneo kadhaa ya mashariki mwa Kongo inayokabiliwa na ghasia tangu mwaka 2021 na kuwalazimu maelfu ya watu kukimbia makazi yao na pia kusababisha mzozo wa kibinadamu. Makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini mwezi Agosti yalileta utulivu katika uwanja wa vita, lakini tangu mwishoni mwa mwezi Oktoba, kundi hilo la M23 limekuwa likifanya mashambulizi katika jimbo la Kivu Kaskazini kuelekea katika mji wa kimkakati wa Pinga. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Moroni. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema kwamba takriban watu 25 wakiwemo wanawake na watoto walifariki dunia wakati walanguzi wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu walipolipindua boti lao kimakusudi visiwani ama visiwa vya Komoro. Katika taarifa, IOM imesema boti hilo lilizama Ijumaa jioni kati ya kisiwa cha Komoro cha Anjuan na kile cha Ufaransa cha Mayotte kwenye njia ya wahamiaji inayotumiwa mara kwa mara, ambapo maelfu ya watu wamepoteza maisha katika muda wa miaka mingi.
Wavuvi waliokoa manusura watano Jumamosi asubuhi. Manusura hao walisema boti hiyo ilikuwa imebeba takriban watu 30 wa mataifa tofauti, wakiwemo wanawake 7 na watoto 6 wadogo. Taarifa hiyo ya IOM ilinukuu ripoti kutoka kwa baraza la seneti la Ufaransa lililokadiria kuwa kati ya watu 7,000 na 10,000 walipoteza maisha wakijaribu kuvuka kutoka Komoro kwenda Mayotte kati ya mwaka 1995 na 2012, lakini ikasema huenda idadi hiyo ikawa juu zaidi. Cairo. Mkuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan aliwasili mjini Cairo nchini Misri jana Jumatatu kukutana na rais wa nchi hiyo Abdel Fattah al-Sisi, ikiwa ni ziara yake ya kwanza tangu Misri ikanushe kuhusika na mzozo unaoendelea nchini Sudan. Msemaji wa ofisi ya Rais Sisi, Ahmed Fahmi, ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba rais huyo atakutana na Burhan wakati wa ziara hiyo ya Cairo. Wakati huo huo, taarifa ya jeshi la Sudan imesema kuwa Rais Sisi alimwalika Burhan kwa kongamano la 12 la miji duniani lililoandaliwa na mpango wa makazi ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa UN Habitat. Ziara karibuni zaidi ya Burhan nchini Misri ilikuwa mwezi Februari alipokutana na Rais Sisi na kujadili maono ya serikali yake ya kumaliza vita na kuhakikisha amani na utulivu. Misri na Sudan zina mpaka mrefu wa pamoja, na mwezi uliopita Misri ilikanusha madai ya kiongozi wa kikosi cha wanamgambo cha RSF Hamdan Daglo kwamba jeshi lake limehusika katika mzozo nchini humo. Hatimaye Geneva. Mataifa yalikutana tena jana Jumatatu kwa lengo la kukamilisha makubaliano ya kihistoria ya kimataifa juu ya kushughulikia magonjwa ya milipuko ya siku zijazo, huku wasiwasi kuhusu ugonjwa wa Mpox na Marburg ukiongeza shinikizo jipya la kufikia makubaliano hayo. Wakati wa ufunguzi wa mazungumzo hayo, mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus aliwaambia wawakilishi wa mataifa hayo kwamba wanakabiliwa na jukumu la kukamilisha majukumu yao kwa wakati ufaao na pia kufikia makubaliano madhubuti. Baada zaidi ya miaka miwili ya mazungumzo, matumaini sasa ni makubwa ya kukamilisha makubaliano hayo ifikapo Novemba 15. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.